Na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalim amekiri kuondoshwa sokoni dawa za kutibu shinikizo la damu aina Valsar na Co Valsar na sio Dynaval baada ya kubainika kuwa zina viambata sumu vyenye Valsartan vinavyosababisha saratani na kiharusi. Waziri Mwalimu ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa ufafanuzi juu ya dawa hizo na kueleza kuwa tayari wizara yake imeondoa sokoni paketi 677 za dawa hizo na kuwasihi wananchi wanaotumia dawa hizo waone madaktari wao ili wabadilishiwe dawa.
La kurekebisha hapa kwa mujibu wa gazeti ilivyoandikwa ni kwamba dawa hiyo inaitwa Valsar na Co Valsar, lakini zipo za ujazo tofauti. Kuna miligramu 80, kuna miligramu 160. Kwa hiyo ndiyo tumeanza kuziondoa sokoni mara moja kutumiwa na wananchi. Kwa hizi dawa zina kiambata kinaitwa Valsartan, ndicho ambacho kimeonekana na kinatoka China, ndicho ambacho kimeonekana kwamba kinaweza kusababisha saratani kwa watumiaji. Kwa hiyo dawa hii inazalishwa na kampuni. Dawa hizi nimezisema ziko ujazo mbalimbali, lakini ni Valsar na Co Valsar, zinazalishwa na kampuni ambayo inaitwa Denk Pharma ya Ujerumani. Ndiyo wameona kwamba haziko salama. Lakini kubwa ambalo tunajifunza kama nchi kwamba, na hasa nitoe wito sasa kwa wazalishaji wa ndani wa dawa, na wenyewe wana wajibu wa kuwekeza kwenye utafiti, kwamba tunawapa vibali vya kuzalisha dawa mbalimbali, lakini na wenyewe wana wajibu baada ya muda fulani kuwekeza kwenye tafiti ili kubaini dawa zao bado ni zina ubora, je, dawa zao zina usalama unaotakiwa.
Ni Waziri wa Afya Ummy Mwalim. Na kuliangalia hilo zaidi hapa studio tumemwalika Akida Khea ambaye ni meneja msajili wa dawa za binadamu na wanyama kutoka TFDA. Bwana Akida, karibu sana. Na tunashukuru kwa nafasi yako hii.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naona umepatana na dawa zenyewe hizi, pengine kwa faida ya mtazamaji, hebu tumuonyeshe hizo zilizopigwa marufuku ni zipi hasa?
Ya, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalim. Ni kweli dawa ambazo zinaondolewa sokoni sasa hivi na ambazo zimeonekana kuwa na kiambata hai cha Valsartan ambacho kimechafuliwa na kemikali ambayo inahisiwa kusababisha saratani ni hizi hapa za kampuni ya Denk ya Ujerumani.
Ndio.
Na dawa hizi zina nguvu tofauti tofauti. Ziko dawa kama sita. Na kimsingi dawa hizi mamlaka imeshaanza kuziondoa sokoni. Mtengenezaji pamoja na msambazaji wa dawa hizi walishaelekezwa na zoezi hilo linaendelea. Na ambacho tunataka kutoa taarifa kwa umma ni kwamba wananchi wasio na wasiwasi sana, kwa sababu ni dawa za kampuni moja tu ambazo zinatengenezwa na hicho kiambata hai cha Valsartan kutoka kampuni hiyo ya China. Kuna dawa nyingine za Valsartan ambazo ziko sokoni. Dawa hizo ni salama kwa sababu hazitengenezwi na kiambata hai kutoka kampuni hiyo ya nini ya China.
Ya China.
Kwa hilo ndo la msingi ambalo wananchi wanatakiwa walitambue. Na kwa hiyo wale ambao wameandikiwa na madaktari dawa hizi za Valsartan, cha kwanza kabisa wanatakiwa kufanya ni kutambua kama dawa hiyo inatengenezwa na kampuni ya Denk.
Anazitambuaje mtu ambaye anazitumia?
Ya, kwanza kwa majina ya kibiashara kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni Valsadenk ama Covalsadenk. Nafikiri majina kama haya mawili.
Ndio.
Na kingine ni kwamba katika kasha lile la nje jina la kiwanda husika limeandikwa Denk Pharma ya Ujerumani. Lakini si hivyo tu, pia kwenye lile kasha la ndani ama ambayo tunaita ni blister pack Sawa sawa kabisa.
Ambao ndio unatunza dawa zenyewe sasa.
Jina la mtengenezaji pia limeandikwa. Kwa nafikiri hayo ndio ya msingi, mtu yeyote ambaye ameandikiwa dawa hizi azingatie.
Anatakiwa afahamu akataenda kuzichukua.
Sawa kabisa.
Lakini kwa hili swala la hizi dawa, baada ya kuonekana taarifa hizi zimeandikwa na pamoja na taarifa ambayo mmeitoa mapema hii leo, wengine wanajiuliza kwamba ziliingiaje, kwani utaratibu uko vipi wa kuthibitisha dawa kabla ziingia kwenye soko la hapa nchini kwa nyie TFDA?
Ndio. Labda tu ndugu mtangazaji niseme kwamba matatizo kama haya huwa yanajitokeza kwa dawa mbalimbali duniani na kuna mifumo. Moja ya mifumo ambayo inafuata ni swala zima kwanza la kusajili dawa kabla haijaanza kutumika na kuingizwa nchini. Lakini pia hata dawa ikishaingizwa nchini kuna mifumo ya ufuatiliaji ubora na usalama wa dawa hiyo. Na matatizo huwa yanajitokeza wakati wa uzalishaji wa dawa. Na ndio maana kila toleo ni lazima kwanza, mbali tu ya kuzalishwa, ni lazima pia lipimwe na kuthibitishwa kama linakidhi vile nini vigezo.
Uzalishaji.
Sasa ambacho kinajitokeza ni kwamba inaonekana njia ya awali ya utengenezaji wa hiki kiambata hai ambayo ilikuwa inatumia na kampuni ilikuja kubadilishwa.
Na bahati mbaya sasa hawakuwa wametegemea kwamba ingeweza kuzalisha kemikali ama kichafuzi hicho ambacho kinaweza kusababisha kansa.
Na wakati huo wanakuja kugundua tayari iko sokoni kwa maana hiyo.
Ndio. Na baada ya hivyo, na baada ya kugundua hilo, wao wenyewe walichukua hatua madhubuti za kutaarifu zile taasisi za udhibiti duniani. Walitoa taarifa kwenye taasisi mbalimbali duniani kama US Food and Drug Administration. Kuna taasisi nyingine ya udhibiti ya Umoja wa Ulaya inaitwa EMA pamoja na Health Canada, lakini pia walitaarifu Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo na ni wajibu pia wa manufacturer kwamba hata kama ameingiza dawa katika soko bado anatakiwa aendelee kufuatilia ubora wake, kwa sababu matatizo kwenye dawa yanaweza kutoka katika hatua mbalimbali.
Okay. Sasa mmeshatoa taarifa kwamba hizi zinaondolewa sokoni kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri wa Afya na nyinyi mnasisitiza.
Ndiyo.
Lakini mnahakikisha vipi kwamba hizi hazipo? Kwa sababu tunajua kwamba katika wafanyabiashara pia wapo ambao wajanja, mambo mengi yanakatazwa, lakini wanapenyeza dawa kama hizi kwenye masoko. Mnafanyaje katika hili?
Ni kweli najua sehemu yetu ya ukaguzi inaendelea kufuatilia swala hili katika soko kwa kushirikiana pia na ofisi zetu za kanda pamoja na wakaguzi mbalimbali kama sehemu ya kusimamia utekelezaji wa agizo hili ambalo amepewa msambazaji.
Okay.
Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tunaichukua. Lakini pia matumizi ya dawa pia yanahitaji kuendana na swala zima la ethics kwa yule ambaye anaitoa, kwa yule ambaye anaitumia na hata yule ambaye anaisambaza. Kwa hiyo ni wajibu wa yule mtengenezaji pamoja na msambazaji kuhakikisha pia na wao wanazifuatilia katika soko kuhakikisha kwamba zote zinafanya zinarudishwa.
Zinaondoka.
Kwa hiyo pia ni wajibu wa yule ambaye anaziuza pia kuona kwamba swala hili ni swala zima ambalo linahusiana na afya ya binadamu, na kwa hiyo anatakiwa atekeleze wajibu wake pia.
Asante sana. Tunashukuru sana Bwana Akida Khea, yeye ni meneja msajili wa dawa za binadamu na wanyama kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA. Asante sana Mr. Akida.